Na kuna baadhi, na hali imekuwa ni mbaya zaidi. Kuna baadhi ya wasanii wa gospel hawataki kutaja jina Yesu kwenye nyimbo zao kwa sababu wanajua kwamba zitasikilizwa na watu aina zote. Wewe msanii wa gospel unayenisikiliza hapa, uwe hapa kanisani au uwe popote pale ulipo, ambaye hauliweki jina la Mungu kwa sababu unafikiri utakosa wasikilizaji wa dini nyingine, utakosa wasikilizaji wa pagani, acha hizo mambo. Nyimbo nyingi sasa hivi zinazotamba za gospel, nyimbo nyingi ambazo zinasikilizwa sana gospel siku hizi, sikiliza. Akijitahidi sana atataja neno baba au papa au Bwana. Yaani Bwana ndo ameenda mbali, lakini ukisikia Yesu huji kusikia nyimbo za sasa hivi. Ukimuuliza anakuambia mimi sijaitwa, nimeitwa kwa ajili ya kila mtu. Mimi wito wangu uko kwa ajili ya kila mtu. Mimi wito wangu uko kwa ajili ya kila mtu. Mimi sijaitwa kwa ajili ya Kristo peke yake. Sasa umeitwa kwa ajili ya kila mtu, umeitwa kwa ajili ya watu kwa ajili ya kuwapeleka wapi?
Oh yes, that's
Kama mtu anaimba nyimbo zako na hazimbadilisha na baki pale pale alipo kwenye maisha yako, unaangalia sasa hizi kuna mdundo unasikia hapo wa dini unasema unasema hii ni gospel kweli? Step ambazo watu wanacheza kanisani sasa hivi mpaka watu wanabinuka wanacheza na katika madhabahuni. Ukimuuliza kwa nini, anakuambia kwamba Daudi alimchezea Mungu mpaka akavuka nguo.
Kavuka nguo.
Alikuwa na mchezaji, wanataka kujua kwamba alikuwa anacheza. Wanajitetea hawa. Yaani mtu anacheza ni dada kiuno kinaenda chenyewe. Ni kaka amefika hapo mbele, kaweka na mlegezo wake, amecheza, amecheza, amecheka, amecheza nini? Ni kwamba tu kusije kwa ni kanisani. Unajua wisa hawa Kristo kwa energy wanayoonyesha. Wanakumbatiana huko anacheza.